Chetu kimejipangia matumizi bora ya ardhi, lazima yaheshimiwe. Kuna eneo la malisho, kilimo, makazi na pia kuna msitu wa jamii. Na katika huo msitu wa jamii, ni kwa nini umetengwa na kuitwa msitu wa jamii? Ni kwa ajili ya kuhifadhi huo msitu uweze kukaa vizuri, hata tuweze kupata wawekezaji ili waweze kutusaidia katika mambo ya maendeleo katika kijiji chetu. Katika huo msitu wa jamii ndipo utakuta kwamba kuna watu wameacha makazi, wameenda kukaa kwenye eneo hilo tulilohifadhi, na eneo tulilohifadhi ndilo analo tumepata mwekezaji ndio anayekaa pale. Sasa na hawa watu wanaoishi ni wafugaji. Sasa unapotaka kumwelimisha kwamba huku hatuwezi kukaa, rudi kwenye eneo la makazi, mtu anashindwa kukuelewa kwa sababu pale amepapenda, ameona kwamba hapa panafaa kwa mifugo, lakini anasema mimi nimechagua, mimi nitakaa hapa hapa. Ndipo mahali unakuta pasa panafanyaje, pana mgogoro.
Nafikiri hii mgogoro ya mwekezaji na sisi ni tangu kama labda karibu miaka kama 10 hivi ambayo tuko kwenye mfululizo wa mgogoro tu, mara tunakamata ng'ombe, mara nakamata ng'ombe, mara wanapiga watu risasi, mara akajenga. Naona hii kiwanja sasa hivi inavyokuwa, ilikuwa wamejenga tu kwa ajili ya kiwanja cha ndege, ndio maana sisi tukawa naandamana kabisa pamoja na kina mama paka huku paka kule, kwa sababu hapa ni katikati ya maboma ambaye ndege anaweza katua wakati kuna watoto hapa, kuna hizo ng'ombe. Tunaona hizo ng'ombe sasa hivi na ni ng'ombe sio kama watu, kwa sababu watu ikishaona tu mlio wa ndege anaweza kakimbia.
Kuna eneo hapa tumepewa la kuweka infrastructure, majengo, vitu vya kudumu. Alafu kuna sehemu tumepewa square kilomita 1 kwa ajili ya buffer zone kulinda eneo hii. Wanaingia humo na hapo wakizuiliwa wanasema wanafukuzwa.
Katika kufanya hiyo topic nilianza na wanakijiji kwanza kujua wana shida gani. Kwa baada ya kuongea nao nikaelewa kwamba hilo tatizo lipo na chanzo kimeanzia wapi. Baada ya kufanya mahojiano na wanakijiji tukarejea kwa mwenyekiti. Mwekezaji tulimtafuta kwa juhudi zote ya kupatikana, lakini baadaye tulivyokuja kumpata akasema kwamba mimi sihusiki kwa tuhuma zozote hapa kijijini. Bado kwetu ikawa ni majibu ambayo yanastahili kulingana sasa na mafunzo yetu ya TMF, kwamba jibu utakalopewa wewe kama mwandishi wa habari bado kwako ni jibu, ili hali tu mhusika ndo kafanyaje kazungumza.
Tulipoanza kushughulikia juu ya mipaka ile na kurusha kipindi, mambo yakabadilika. Mkurugenzi akaja pale Mdori akaitisha kijiji. Hilo kwanza tunaona ni mafanikio ya kwanza, mkurugenzi kuja kuitisha mkutano wa kijiji.
Baada ya kuita wananchi, ulikuwa ni masuala ya kurekebisha masuala ya mgogoro pamoja na kupanga matumizi bora ya ardhi.
Mkuu wa wilaya akasema ardhi ni ya kwenu, pangeni matumizi bora ya ardhi yenu nyie wenyewe, kaeni kwenye kikao ya hadhara mpange matumizi bora ya ardhi yenu.
Baada ya hizo zote kupita, kipindi hiki za hivi hivi tu karibuni mpaka sasa hivi hatujasikia nani zote, hakuna kitu chochote, ila sasa hivi serikali iko kwenye mchakato ya kupimia mwekezaji eka zake 45 abaki kule, sisi tuendelee tuchunge kama kawaida. Ndio maana mgogoro haitasikika tena.
Swala la pili, kwa sababu ya ushirikiano ule sasa mwekezaji akaona ajenge uhusiano na wananchi. Kwa hiyo alichofanya kwanza, amenunua basi ambalo linawatoa wanafunzi pale Mdori linawapeleka katika shule ya sekondari Minjingu.
Hawa watoto walikuwa wanasubiri pale, wanabebwa, wanaletwa humu kwenye misitu huko, watu wanawachezea, alafu baadaye wanawarudi, wanawapeleka nyumbani. Niliona hiyo. Lakini sasa kama kampuni tulikaa kwa kushirikiana na kijiji kwa kuona hiyo shida, tukasema kwamba lazima tutafute utaratibu mzuri utakaowawezesha kutoka nyumbani na kuenda shule na kutoka shule kuja nyumbani. Tukanunua basi kwa ajili yao.
Tunawashukuru Redio Maalum kwa kusaidia kutatua mgogoro kati ya wananchi wetu na mwekezaji wetu. Mpaka mwekezaji wetu ameweza kutununulia gari. Kipindi tunakaa geto tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana watoto wa kike. Sometimes watoto wa kike wanaweza wanapata mimba.
Wakati tunakaa geto, changamoto tulizokuwa tunakutana nazo ni nyingi. Tukifika kwanza lazima upike, lazima ujitafutie kwanza chakula ndo baadaye ndo uanze kula. Ukisha kula ndo uanze baadaye kabisa kusoma. Kwa hiyo muda mwingine unakuta usingizi unakulemea, ndo unasinzia, unasahau kabisa na kusoma.
Kwa sasa hivi baada ya kupata usafiri huu tunaona kuna changamoto ambazo zimepungua. Kwanza watoto wanakuja kwa pamoja.
Wanapotoka nyumbani kuja shuleni, tunawapata watoto wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ina maana kama kuna jambo lolote wanashiriki kwa wakati mmoja, ikiwa ni darasani, hata katika kazi za nje tunawapata kwa wakati mmoja. Na pia watoto wanawahi kufika shuleni. Hata kama unapowapa mazoezi ya kwenda kufanya nyumbani, unakuta mtoto ana uwezo wa kufanya yale mazoezi kuliko hapo mwanzo visingizio vinakuwa ni vingi. Kwa hiyo hata katika majaribio tunayowapa watoto tunaona kwa kiasi ufaulu wao umeongezeka.